Umetekelezwa katika hali ambayo ni ya kiwango. Mradi utakuwa kamilike lini? Tangu umepokea hela mwezi wa 9 mwaka jana.
Hii ni Kakwale TV.
Hayo yamejiri baada ya kamati ya usalama wilaya ya Sumbawanga ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Mheshimiwa Nyakia Ali Chirukile imefanya ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali katika halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga. Wakati wakizungukia miradi hiyo na kupokea taarifa kutoka kwa wasimamizi wa miradi hiyo, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali ametoa maelekezo kwa wakandarasi wanaotekeleza miradi hiyo kuzingatia ubora na wakati.
Leo tarehe 12 ya mwezi wa pili 2025, kamati ya usalama iliendelea na zoezi lake la kagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika manispaa ya Sumbawanga ambayo inasimamiwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri wa manispaa ya Sumbawanga. Miradi inayosimamiwa na mkurugenzi wa manispaa ambayo tumeweza kuitembelea leo ilikuwa ni kituo cha afya Matanga, hospitali ya wilaya ya Isofu kwa maana hospitali ya manispaa, lakini tumekwenda kutembelea shule ya msingi Rua, tumetembelea vile vile kituo cha afya Sumbawanga, cha afya Senga. Tumetembelea ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa ya awali na matundu 6 ya vyoo katika shule ya msingi Kasisiwe, na tumemaliza na ukamilishaji ujenzi wa nyumba ya walimu na ukamilishaji wa maabara katika shule ya sekondari Mazoezi. Yako mambo ambayo tumeyaona, lakini kwa ujumla tumeelekeza miradi yote hii ifikapo tarehe 31 mwezi Machi iwe imekamilika. Kwa hiyo katika maelekezo yangu yote kwa ujumla, ifikapo tarehe 30 mwezi Machi miradi yote imekamilika, lakini kubwa ni watumishi wa umma nao waweze kubadilika kuendana na spidi ya serikali.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.